Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kuna hii taarifa unajua inashtua kidogo. Mastaa watatu huenda wakatemwa Simba. E bwana, habari kutoka ndani ya Simba zinaeleza kuwa kocha mkuu wa timu hiyo Robertinho ameutaka uongozi wa klabu ya Simba kuondoa wachezaji watatu ambao wameshindwa kuonesha uwezo ndani ya timu hiyo. Kocha huyo ameutaka uongozi kuwatoa wachezaji hao kwa mkopo ili kwenda kuonesha uwezo wao na sio kuishia kukaa benchi ndani ya Simba. Leo anasema kwa wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo baada ya kushindwa kuonesha uwezo mzuri ni Jimson Mwanuke, Ahmed Feluz na Mohamed Musa. Wasemaje hao?
Umewapa muda?
Eh?
Umewapa muda?
Si ndio wamepewa muda wa mechi moja.
Umewapa muda? Kwenye mechi gani amecheza?
Eh?
Eh?
Sasa utawapa mechi ya
Sawa, kwenye mechi gani amecheza?
Mechi ambao hawajacheza.
Yameanza sasa. Yameanza hayo.
Ndio yameanza.
Ndio yameanza. Na kuna siku moja kuna mambo moja yanasema kwamba kuna uwezekano tukifikia kwenye Christmas kuna mmoja huenda tukala Christmas hayupo. Na mtu ambaye anaweza kunitolea mfano ni akasema Robertinho. Why Robertinho? Akasema sijapenda jinsi ambavyo anavyotumia style yake ya kuweza kucheza kwenye mechi. Na mfumo ambao uliweza kuutumia sana sana watu wengi haukuweza kuanzisha sana sana ni kwenye mechi ya Mtibwa Sugar, ambapo alianza kuanza na viungo wawili ambao hawana kasi lakini pia sio wazuri kwenye kukaba. Sadio Kanouté sambamba na Fabrice Ngoma. Na ndio maana tukasema kwamba naona kabisa kuna mwamba mmoja hapa tunakula Christmas tukiwa hatupo naye.
Huenda tukala.
Yes, yeye mwenyewe alisema hivyo.
Kama nani wewe? Nani wewe?
Alisema yeye mwenyewe kwa sababu yeye ni mshabiki wa Simba. Akasema kwamba kuna uwezekano Christmas tunakula hatuko na nani na Robertinho. Nikauliza kwa nini? Mimi sikuona sababu ya kuweza kuanza na viungo wawili ambao pia hawana kasi lakini pia si wazuri kwenye kuweza kukabra. Ndio hivyo maelekezo yake ameweza kusema. Kigezo cha kwanza. Lakini pia tumeanza kuona kwamba ni ameanza kusema kwamba watu ambao hawajaweza kupata nafasi ya kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho mguuni mwao, cha kwanza tolewa kwa mkopo. Sio, of course ni jambo moja zuri. Kwa sababu gani? Kukaa na mtu kwa muda mrefu afu wakati mwingine bado ni kijana. Kwa mfano kuangalia kina Mwanuke ni vijana, na huyo karibia wote ni vijana hawa ambao huenda wana ndoto nyingi sana za kuweza kucheza kabumbu kwa miaka mingi. Hasa unapoendelea kukaa nao kwenye kikosi ambacho hawana nafasi ya kuweza kucheza, maana yake ni kwamba unawaua kiwango chao. Kinachobaki kwamba tu ni jina kwamba alicheza kwenye klabu ya Simba, lakini mafanikio yake ni yapi? Ni zero. Alipata namba kwa namna gani? Ni zero. Na ndio maana sasa kana kwamba ni vyema sasa uongozi wa klabu ya Simba kwa siku ambazo zimesalia hizi siku kama 8 kabla ya kuweza kufunga dirisha la usajili, watafutie timu za kwenda kujimarisha zaidi. Hilo ni jambo moja zuri sana la kwenda kuimarisha watu kiwango chao sehemu husika ni jambo moja zuri sana. Lakini kocha siku zote wanaamini kwamba siku zote kocha waga anapanga kikosi chake na kumshawishi kocha tunaanzia kwenye eneo la uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa zaidi hawa kina Jimson hawajamshawishi Robertinho hasa kwenye eneo la uwanja wa mazoezi, na ndio maana kwao imekuwa ni ngumu kuweza kuaminiwa na kocha Robertinho. Kwa hiyo kwangu mimi ni wazo moja tu ambalo ni zuri ameweza kutoa kocha kama kocha. Cha kwanza waende akatoe wakajenge maelewano mazuri, lakini pia wakajenge viwango vyao, na kuna siku wataweza kurejea kama ambavyo ameweza kurejea nani huyu Duchu, kwa sababu naye pia Duchu ukija ukiangalia alitolewa kwa mkopo kwamba ni mtu ambaye alikuwa hana nafasi, lakini baadaye leo tunamshuhudia Duchu yupo kwenye klabu ya Simba. Yeah.
Sawa, vipi waondoke hao? Kulikuwa na sakata la Moses Phiri naye kuondoka, lakini sasa hivi naona kama yupo sana. Unasemaje Daudi?
Kwa upande wangu pia nipo kwa upande wa kocha. Unajua kocha ndo unakuta anajua sana tabia na hali za wachezaji. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao umewataja hapo, kweli hata sisi mashabiki wa mpira au ama mashabiki wa Simba toka wajiunge na klabu ya Simba hawajaonesha mchango huo ambao hata kama tukisema sasa hivi watolee, kila mtu anaweza akadoubt. Ni vijana wadogo ambao kweli wana vipaji mpaka wamefanikiwa kufika klabu kubwa kama Simba, wana kitu. Lakini sasa swali linakuja, hicho kitu ambacho wao wanacho, kipaji chao watakionyesha lini kama Hawapati nafasi kwa huyu kocha ambaye anaifundisha Simba sasa hivi.
Ushindani namba, shida ushindani namba.
Ashindani. Na tatizo linakuja hapo hapo kama nilivyosema kwamba kocha ndo anakaa na wachezaji kila siku. Kocha ndo ambao anawatrain wachezaji kila siku mazoezini. Kwa hiyo mpaka tunavyoona hivi vijana kina Mwanuke pamoja na kina Moa hawapati nafasi ni kwa sababu hawamshawishi kocha wapi mazoezini. Kwa hiyo hakuna sababu ya, yani kocha mwenyewe mpaka kusema hivyo ameona hakuna sababu ya kuendelea kubaki na hao wachezaji kwa sababu hakuna siku ambayo anaona anaweza kawatumia.